Kwini kuno konashi mwashi botiti. Navojinadi mtaani.
Mke wangu wapi?
Moto! Fire! Fire! Wanawake wafike kwenye kisima hiki. Mtajua wenyewe. Baba Mateso. Naam. Kuanzia leo
Na mimi mtoto wa kiume.
Bado mama nyanya.
Na sasa tupo mwezi wa 7.
Jamani. Shida nini? Yale yale tena kisimani. Mbona mzee gani sio? Yale yale tena. Baba, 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 shida nini? Baba, baba, tena jamani. Baba, baba. Tunakata. Yale yale tena. Kisimani. Yale yale tena. Mwe, jamani. Baba, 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 baba.
Baba, baba. Baba kule kisimani baba.
Ifumu. Ifumu. Ifumu nataka nani?
Gumu.
Ifumu.
Amka baba.
Ifumu.
Baba
Ifumu.
Baba, amka baba.
Ifumu.
Baba.
Ifumu.
Baba, amka baba.
Ah, jamani. Jamani. Chanzo ni kisima.
Baba.
Yote haya yametokea. Na sheria ya kumzika Ifumu haitakiwi tuambiwe na kijiji. Inatupasa sisi wenyewe
Amka baba.
ndio tuende kumzika. Sisi na wazee.
Baba.
Na hata haziko hapa. Itabidi tukamzike mtoni. Jamani. Naombeni tubebe huu mwili. Tuingize ndani. Saidia nini?
Baba. Baba usituache baba, amka baba. Baba.
Unabeba wapi?
Asante. Pole ndugu yangu. Asante. Yote ni maisha. Sisi wote tumesikitika. Pia wote tumeumia moyoni mwetu. Pole sana.
Asante.
Pole. Ko. Sasa hivi Skola ni malkia wa hiki kijiji.
Haiwezekani. Kakangu hawezi kuishi na bubu. Tokeni hapa. Tokeni. Toka. Tokeni. Tokeni. Uko na fimbo yako. Nenda. Uko. Nyanyuka.
Mmejileta wenyewe. Siwataki kijijini pale. Mmejileta wenyewe. Ni wasumbufu kumbe kijijini hapa.
Sisi baba.
Hapa.
Nafanya masemo yoyote nawaambia na wahakikisheni, mmesababisha mpaka mzee Lifoma mmekufa sasa. Nyinyi mmesababisha hivi kwa ajili ya kutotii viongozi na nini, mmeharibu kijiji.
Mama nisamehe.
Nyinyi zaidi hapo ya maombi mengine, mimi naondoka kijijini, siwataki kabisa, siwataki, siwataki.
Shida. Shida. Nataka ukachote maji. Unajua shida. Mimi nimekuja huku nimekaa miaka mingi. Safari yangu ya kurudi nyumbani imekaribia. Nilikuwa naona kwa nini wakati narudi nyumbani tusiende wote. Manake huyo mke wangu ni kweli kabisa. Tunajua tunapendana sana.
Sikatai, ila mimi kwa mimi sikatai kwa sababu na mimi nakupenda pia, lakini tatizo baba atakubali?
Baba sio tatizo. Mimi naweza nikaenda nikaongea naye. Si unajua tena baba ni muelewa. Anaweza kukubali.
Hapana. So unafika pale unaanza kujikanyaga.
Nakuhakikishia baba anaweza kukubali.
So unafika pale unaanza kujikanyaga.
Ah, hamna naye. Mimi mtoto wa kiume naanzaje kujikanyaga?
Utaongea wewe.
Mimi naongea.
Okay, sawa.
Asante.
Hapo.
Usindikize kuchota maji.
Amani iwe nanyi, amani iwe nanyi, amani iwe nanyi. Enyi mizimu, naombeni huu kijana Kapazia, tunaenda kumpa uongozi. Tunaomba asifanye vizuri, tunaomba afanye tofauti na ilivyokuwa anafanya ifumu wetu. Maana kila tunapochagua lazima tuchague familia ya kina Kapazia. Naombeni sana familia zingine zipate huo uongozi. Ili jambo naomba mnisikilize, naombeni mnifanyie kazi. Asanteni sana kwa kunisikiliza, najua mmenielewa. Shukrani sana.
Mateso, Mateso, Mateso,
Naam baba.
mwanangu, angalia maeneo yote haya unayoyaona yamechafuka, inatakiwa uyasafishe safishe, kwa sababu wageni wanaweza wakaja wakati wowote, na wakati mwingi wageni hawakosi kuisha hapa. Kwa hiyo ni kuomba yatengeneze vizuri, yawe sanifu, ili wageni wanapokuja paonekane panapendeza sawa sawa. Unasikia mwanangu?
Sawa baba, nitasafisha.
Uyatengeneze na inapendeza sana ukianzia muda huu huu kusafisha, maana hatujui wageni wanaweza wakafika muda gani.
Mimi nina shida kidogo, naomba nataka tuongee.
Tunaweza tukaongea saa hizi au tunaweza tukazungumza baadaye.
Mimi nadhani tuzungumze sasa hivi.
Okay.
Baba.
Naam.
Nadhani unatambua kwamba muda wa kurudi nyumbani umefika.
Sawa.
Ndio. Lakini
Sema tu.
mimi Nampenda sana Shida.
Unasema?
Baba, nasema hivi kwa sababu nampenda Shida. Nilikuwa naomba uniruhusu niende naye nyumbani. Yaani awe mke wangu kwa sababu nampenda.
Basi ngoja nimwite Shida nimuulize yeye mwenyewe athibitishe. Shida! Shida!
Abe baba.
Njoo. Shida.
Abe baba.
Kijana huyu Mateso ameeleza habari zake za mahusiano kati ya wewe na yeye, lakini nikaona sio vema nimsikilize huyu pasipo kupata maneno kutoka kwako. Nyinyi ni nini kinachoendelea hapa katikati?
Ni kweli baba. Alichoongea ni kweli. Sisi tunapendana sana.
Umemwamini huyu Mateso kwamba naweza kawa mume wako?
Ndio.
Sasa ninakushauri. Mimi siwezi nikazuia maamuzi yenu, ila ninakushauri Shida. Kwanza nikushauri wewe Shida, umesha saa hizi unaelekea kuwa kwenye maisha yako kama mke wa mtu. Nikuombe, unapoenda kuanza maisha yako, mtangulize sana Mungu. Mukae kila wakati mkimtegemea Mungu, mkimuomba Mungu, ndiye kiongozi wa maisha yenu peke yake.
Sawa baba, nimekuelewa.
Mateso, umemwona binti kama jinsi ulivyompenda.
Ndiyo baba. Ndiyo.
Umempenda kweli kweli, lakini kamtunze.
Ndiyo.
Wewe umekaa katika nyumba hii ya kiutumishi. Kwa hiyo nakuomba sana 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 umtegemee Mungu. Kila mtokapo mwingiapo muwe mnamuomba Mungu na msikose kusali.
Sawa baba.
Ndiyo. Shida.
Abe baba.
Na huyu mmeishi naye kama ndugu nyumbani. Na wewe kamtunze kwa jinsi unavyomuona jinsi alivyo. Kwa hiyo Mungu akawatangulie katika safari yenu ya maisha. Mungu akawe pamoja nanyi.
Sawa baba. Nakushukuru baba.
Asante sana. Mungu awatangulie katika safari yenu ya maisha. Asante sana.
Wazee wangu, kama ilivyo ada, mila zetu na desturi zetu, Ifumu akitutoka itabidi tumkabidhi madaraka mtoto wake. Sasa naombeni namkabidhi hivi vitu Kapazie.
Naam mtabii.
Naomba tushirikiane kama tulivyokuwa tunashirikiana na babako.
Nakuelewa mtabii.
Sasa na ukabidhi hivi vitu. Naomba tuongoze vizuri, usikiuke mila na desturi zetu hapa kijijini kwetu.
Amani iwe nanyi. Kwanza nashukuru kwa kunipatia mamlaka haya rasmi. Kofia hii ni ya baba na hili shuka ni la baba pia. Mimi naanzisha mamlaka yangu. Nadhani mtakuwa mmenielewa. Kuanzia sasa siwataki hapa. Ondokeni.
Tukabagiru kusoka pa we mwana boto akupaga inga mulino lululu pa bulongosi bwa baba gwako. Tena sasa hivi ndio semage muondoke, tunaukabidhi uluwe.
Sijaruhusu mijadala. Ondokeni.
Hilo jambo haliwezekani.
Nimesema ondokeni.
Analana huyo kapazia.
Watoto ndio walivyo, hata kama ni laana, lakini babake tulikuwa tumefanya vizuri naye, ila sasa huyu.
Familia hii ina laana. Lakini sio kama matendo hayo.
Kokoko kwenye kuno.
Ndio mke wangu. Tumeshakaribia tayari, tumeshafika. Si unaona kabisa kijiji kile. Twende jikaze.
Wa jitambo mbisho.
Twende. Jikaze twende. Tumeshakaribia tayari. Mke wangu umeona? Sisi kwetu kuzuri, yani angalia sasa. Tofauti na kule kwenu, kule kwenu kwa safi.
Ama kwenye kuno kona shimwa shipotiti.
Kivipi? Tunaona kabisa mahali mazingira mazuri kabisa, tofauti na kule kwenu.
Oh.
Twende.
Ai.
Twende, angalia kile twende.
Kwangu dada wewe ndio sisi.
Hilo bovu.
He. Mbona kuswiga swiga koni?
Hamna kitu mke wangu.
Ipo kwa koni kuswiga swiga.
Hamna kitu mke wangu.